Wanakagera mulio, mara ya pili leo nataka nitatoza watu faini. Kule Muleba nilitangaza faini kwa kuandaa hadhara iliyoshinda hadhara yetu ya maulidi ya mkoa. Sasa naona leo ndo wamezidisha zaidi, kwa hiyo hapa faini yake ni kubwa zaidi.
Takbir, takbir,
Kwa kweli ni lazima nikiri, kwa tafsiri yangu mimi mkuu wa mkoa, hadhara hii ya leo imetia fora. Alhamdulillahi rabbil alamin.
takbira,
Hadhara imechangamka, hadhara imependeza, kila mtu anamsalia Mtume. Kwa kweli mbahili hapa hakuonekana. Sote tumekuwa wakarimu kwa ajili ya Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Na sisi tuliotoka mjini tumejifunza mambo ya Misenyi. Unajua kule mjini huwa tunamwachia tabasamu Taufik peke yake. Sasa huku tumekuta watu wote wanawake kwa wanaume wamejaa wanatabasamu. Sasa shehe wa mkoa, haya mambo ya kushindwa shindwa mimi siyakubali. Kwa hiyo maulidi ijayo we utachagua wapi iwe, lakini mwenyekiti wa kamati ya maandalizi Fatma Mwasa.
takbir.
Ili lazima tutoke ngoma draw, hatuwezi kukubali kushindwa shindwa.
Hatuwezi kukubali kwa kweli, na tunashukuru sana.
Lakini niipongeze sana kamati ya maandalizi ya hadhara hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Shehe, nimepokea mwaliko wa kuja Uganda. Taratibu zetu muda huu ni mdogo, watataka nipeleke taarifa Foreign Affairs. Kwanza mi kuvuka nchi mpaka nimuombe ruhusa Mheshimiwa Rais akubali, foreign balozi wetu kule anipokee. Kwa hiyo muda umekwisha. Kwa hiyo niombe radhi kwa safari hii nitashindwa kushiriki, lakini kwa sababu umenialika, na sisi watu wa Kagera tunasema ukialikwa alikika. Mimi nitakuwa sababu ya kusababisha watu wengi zaidi waje Uganda kutuwakilisha wakimwakilisha wewe.
Takbir.
Baada ya hayo niwashukuru sana, asanteni sana sana sana, na ninawashukuru sana mashehe wetu wa Singida, Kagera kwa kuja kutuunga mkono. Mufti, tunashukuru sana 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 kwa kuja na msafara wako. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kheri.